Tupunguze kelele kidogo. Dini yako,
Mimi ni Mkristo.
swali lako
Nauliza hivi, nilikuja siku za nyuma mnasema Yesu ni Muislamu.
tena, shekhe sasa.
Sasa ni hivi, nyinyi Waislamu kama mnamjua Yesu, je, Yesu ni mwana wa Mungu kama Biblia inavyomtaja?
Na muadhara sasa hivi unapendeza. Sisi hatujui kama Yesu ni mwana wa Mungu. Nikuulize swali. Hebu mpe maiki. Yesu alizaliwa?
Yesu Kristo mwana wa Mungu, ndio tunasoma maandiko.
Nakuuliza, alizaliwa na nani?
Ndio Yesu alizaliwa na Mariamu,
Mariamu ni Mungu ni binadamu?
ni binadamu,
Kawaida ya binadamu akizaa anazaa nini?
anazaa binadamu.
Kwa hiyo Yesu ni nani?
Naomba tusome maandiko tunayotumia.
Kwanza unajibu. Subiri kwa, hebu subiri, mimi nakuuliza. Mimi nakuuliza kidogo.
Ndio.
Mimi najua Yesu mama yake ni Mariamu. Wewe unasemaje?
Ndio mama yake Mariamu.
Mariamu ni Mungu ni binadamu?
Mwanamke huyo ni binadamu.
Ni binadamu.
Ndio.
Na kawaida mwanamke wa kibinadamu akizaa anazaa nini?
Tuangalie maandiko sasa.
Jibu kwanza swali. Anazaa nini?
Anazaa binadamu.
Kwa hiyo Yesu ni binadamu.
Ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu eh?
Ndio.
Wewe na Mungu anayesema kweli nani?
Tuangalie Biblia tunayoitumia hiyo.
Haya, toa andiko, Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya, Marko 1 tusome.
Moja ngapi?
Marko 1 hiyo hiyo.
Ngapi?
1:1.
Haya. Soma.
Mwanzo wa Injili wa Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Mpe maiki.
Umesikia anajishuhudia yenyewe Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Hebu ngoja, subiri kidogo, taratibu. Taratibu. Yakobo 1:17.
Inayompinga, inampinga, inamdhihirisha.
Unasemaje?
Nataka ukubali kwamba kama unatumia Biblia ukubali Yesu Kristo mwana wa Mungu. Twende sehemu nyingine.
Hebu basi tulia sasa. Wewe umesema, nimekusikiliza.
Ndio.
Niache na mimi niseme. Wewe umesema nakusikiliza, niachie na mimi niseme.
Ndio. Ukubali kama sio au ndio.
Ndio nakwambia hivi. Wewe umesoma andiko la nani?
Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Hapo hapo uliotoa hapo, nani msemaji?
Msemaji mimi hapa.
Hapo kwenye maandiko.
Anasema Mungu hapo, Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa kama unatumia Biblia unamkubali Yesu kuwa ni mwana wa Mungu?
Hebu angalia mfano 9:31 Yeremia. Sikiliza mfano nakupa mimi sasa.
Inatakiwa ujibu.
Na mimi najibu kwa maandiko 9:31 Yeremia.
Yeremia 9:31
Mimi unafikiri natoaga kichwani. Sikiliza andiko hilo.
31:9 Yeremia.
Inasemaje?
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka.
Ndio. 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 Ndio.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli
Umemsikia Mungu huyo anasema mimi ni baba wa Israeli. Kwa sababu gani?
na
Rudia tena. Rudia tena.
Efraimu ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Umeona, mpe maiki. Mungu kwenye Biblia anasema ana mtoto wake wa kwanza anaitwa Efraimu. Sasa lete andiko, Mungu anasema mtoto wangu wa pili Yesu.
Kwanza tumesoma hapo mwanzo wa Injili ya sasa hivi, Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa nimekuuliza hivyo, Yesu ni mwana wa Mungu, umesema unatoa sababu zingine. Tuangalie andiko Luka 1:33.
Hebu usubiri kwanza, unajibu jibu navyokuuliza kwanza. Si unajibu navyokuuliza? Kwa sababu gani unajua?
Ndio.
Mimi nakuvuta nikuone kwamba wewe kweli Biblia umesoma.
Na kujibu kupitia Luka.
Hebu subiri kwanza. Mimi nikuvute na kuona ni kweli wewe Biblia umeisoma.
Nimesoma.
Na hapo nyuma umepata sapoti kwamba wanakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Soma na hiyo Luka anayotaka 1:26.
Namdhihirishia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa nataka nitaitoa nyingine, Luka 1:33. Uone Mungu ana nini juu ya Yesu.
Haya soma sasa. Mimi nakupa nyingi tu, lakini hapo nyuma nikitoa andiko msikasirike tena. Maana nimewaoneni mko wengi mnashangilia hapo.
Luka 1
Kiama chenu kikija msikasirike hapo. Soma hapo.
Samahani wasikilizaji na wewe ulio mbele hapo Nilikosea kidogo. Ni Luka 1 mstari wa 30. Wa 30 mpaka 33.
anasema tuanzie
Haya, soma 30.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Huyo Yesu ni mwana wa aliye juu.
Umemaliza baba?
Nimemaliza.
6:9 Mathayo sasa. 6:9 Mathayo.
Umekubali kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu?
Sikiliza hapo bwana.
6:9.
Inasemaje?
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Mpe maiki huyo. Yesu anafundisha nyinyi mswali msemeje?
Baba yetu uliye mbinguni.
Na we baba yako yuko wapi?
Na mimi nimepokea,
Jibu kwanza mimi sitaki uanze ulipokea. Rudia andiko.
Baba yetu uliye mbinguni.
Mpe maiki.
na mimi nasali kama ninavyosali kwamba baba yangu, baba yetu aliye mbinguni. Mimi na Yesu tunasali baba yetu aliye mbinguni.
Basi subiri basi. Subiri basi. Sasa si unaona rafiki yangu? Si unaona? Kwa hiyo wewe wa Kristo, Yesu baba yenu yuko wapi?
Yupo mbinguni.
2:10 Malaki. 2:10 Malaki. Kwa nini mmemwita baba? 2:10 Malaki sasa.
Malaki 2 inasema,
2:10. Tatizo ni kuelewa tu.
kuelewa tu, inasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Kuelewa tu. Je?
Mungu aliyetuumba si mmoja tu?
Mpe maiki. Kwa hiyo Mungu tunamwita baba kwa sababu yeye katufanyeje?
Katuumba.
Kwa hiyo Yesu kwa kuumbwa na Mungu akamwita Mungu ni nani?
Ni baba.
Takbir. Sio kwa kuzaliwa.
Kwa hiyo Biblia, lakini umekubali
Hebu subiri basi. Hebu subiri. Nakubali 1:45 Yohana.
Yohana juu ya nini?
1:45 Yohana.
Akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Yusufu.
Akamwambia ndio. Rudia tena. Ni nani? Mpe maiki. Biblia inasema Yesu mwana wa nani?
Luka 1 mwana wa nani?
Rudia, rudia, rudia. Rudia, rudia.
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu, Yesu mwana wa Yusufu, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Ndio. Rudia tena. Rudia tena. Ni nani? Mpe. Andiko linasema Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa wapi? Utake kujibu, chukua maiki. Wewe ukiacha kujibu shauri yako. Mimi nilikwambia baada ya dakika 10 mtanuna. Kwa unafikiri kwa sema uongo? Mimi nilisema baada ya dakika 10 hapo wote mtanuna hapo. Wote. Sasa ni hivi. Sasa ni hivi. Yesu alivyomwita Mungu baba yake hakuwa na maana kwamba Mungu na Mariamu walikutana. Ina maana Yesu ni mcha Mungu. Wacha Mungu wote Mungu anamwita baba yao. Ndio maana nimetoa 2:10 Malaki kwamba je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba si mmoja tu.
64:8 Isaya.
68 64:8 Isaya, aya mwisho hiyo.
Lakini sasa, Bwana, wewe u baba yetu,
Lakini sasa unaona, lakini sasa Bwana wewe ni baba yetu.
sisi
Sisi binadamu,
tu udongo tu, na wewe Baba ndiye mfinyanzi wetu.
sisi ni udongo, na wewe baba. Takbir. Kwa hiyo Yesu alivyomwita Mungu baba alikuwa na maana Mungu ndio mfinyanzi, ina maana ndio aliyetuumba. Hana maana kwamba Mungu na Mariamu alikutana akazaliwa Yesu, hana maana hiyo.
Tena Yesu udongo tu maana.
Tena Yesu ni udongo tu. Mpe maiki.
Mathayo. Wewe nenda tu, inuka kama mwingine hapo. Kama mwingine, zamu kwa zamu.
Mathayo 1:23.
Zamu kwa zamu, huyo kishamaliza, huyo anaondoka.